Yaani tumepokea kichambo cha Zari the Boss Lady kwa mikono miwili yote leo baada ya Zari the Boss Lady kuchafukwa au kufikwa hapa na maneno ya Wabongo baada ya video clip ambayo alikuwa ameiposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Nafikiri pia kupitia hapa Hot Chamber tulikusogezea hii story ambayo Zari the Boss Lady ndani yake anaonekana akiwa na jamaa ambaye tunaambiwa sasa hivi ndio mtu ambaye anampa raha. Huyu jamaa ni yule bro ambaye tulimuona pande za Kidimbwi akiwa na Zari the Boss Lady anamkatia katia mauno hivi. Sasa leo nitakusogezea kichambo cha Zari the Boss Lady yale amezungumza, lakini pia nitakufahamisha majibu ya TZA wa Tanzania wenyewe wanamjibu vipi juu ya hiki ambacho yeye ameamua kuzungumza kwa kuonekana kama anaingiliwa sana maisha yake. Mimi niseme tu pia kwa saidi zote mbili, kwa saidi ya kwanza ambayo ni sisi wenyewe wa TZ wa Tanzania, kwa namna ambavyo tumeweza kulizungumzia hili jambo, kama tutakuwa tuko vibaya ama tunakosa kwenye hili, sioni kosa kubwa sana kwa sababu ni yeye ameifanya na akaiposti kwenye mtandao wa kijamii ambapo ni Instagram, ambapo anaamini yuko na followers kibao. Kwenye maisha unapoamua kuweka kitu public, usiwe mtu sana wa kulaumu kwa sababu kila mtu yuko na mind yake, kila mtu ana kitu chake kwenye kichwa, kwenye akili yake. Ukisema ni mtandao wako ama ni Instagram yako, that's why pia uliamua kuposti kwa kutumia bando lako, simu yako na vitu vyako, lakini kumbuka vinakuja kwetu sisi wengine ambao tuna simu zetu, pia tuna mabando yetu na tuna uamuzi wa kuongea vitu vyetu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni 100%. Sijaona kosa la Watanzania ambao wamejaribu kumzungumzia Zari kwamba unakosea, mwanaume ni mdogo, mwanaume anafanana na watoto wako, watoto wako akiona itakuwa vipi and hivyo yani. Nikirudi kwake yeye pia ana haki ya kulaumu kwa sababu maisha siku hizi bwana, watu wanasema uhuru wa mtu inatakiwa uzingatiwe pia. Yeye anapoamua kuwa na mwanaume yoyote ni maamuzi yake, kwa sababu yeye ndo anajua kitu gani ambacho anakikosa na anapata kitu gani. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na haki ya kuzungumza cha kwake ambacho amekizungumza. Sasa alichokizungumza Zari the Boss Lady amekuwa mkali sana juu ya hiyo clip ambayo aliposti juzi kati hapa akiwa na huyu jamaa ambaye nilikusogezea jana, I think tukaizungumzia vizuri tu kwamba inasadikika hivyo, yani baada ya kumpoteza yule bro ambaye pale katikati alikuwa naye, bro ambaye alikuwa na lamba lips sana. Sasa hivi hatujui ameenda wapi bwana, tumebadilishiwa huyu jamaa sasa hivi hapa. Zari the Boss Lady amezungumza maneno fulani makali kwa kutumia pia smartphone yake na akaposti tena kwenye Instagram yake, anasema kwamba anachoshangazwa na Watanzania ni kama wamekuwa watu ambao wanakosa kazi kwa kufuatilia maisha ya watu, kuwapangia watu maisha yao, especially pale ambapo watu wamekuwa wanazungumza kwamba ni mwanaume gani na vitu kama hivyo ambavyo nimezungumza. Sasa Zari anasema mbona Waganda hawako hivyo kama nyinyi Wabongo? Mbona Wabongo mnashoboka sana na vitu vya watu? Haya ni maneno ya Zari the Boss Lady. Anauliza kwani kuna ubaya gani kwa hiyo clip ambayo yeye aliiposti akiwa na huyu jamaa, namna ambavyo alikuwa anamdekea, wanakumbatiana na nini. Sasa anauliza mapovu yamewatoka TZ kwa nini? Yani kuna ubaya gani? Sasa we pia unaweza ukazungumza pia na mimi kupitia press ya maoni hapo chini. Kuna ubaya gani kwa hiki ambacho amekifanya yeye kama alivyohoji? Kwa sababu ni kama imewaumiza sana. Hapa najaribu kupita na majibu ya Watanzania baadhi ambao wamejibu juu ya hiki ambacho Zari the Boss Lady yeye amedai hakuna tatizo lolote au vipi? Sasa huyu anaitwa Anna T Kenneth, anaitwa Anna Kenneth, yes, 66, anasema aseme baadhi anaposema Watanzania anajumlisha hadi mama na jopo lake. Noma sana. Anasema anajumlisha hadi mama na jopo lake. Unaposema watizini wote alafu unakuja hadi kwenye bunge letu, kweli huku unachamba. Ni kweli wana shobo, sio uongo, ila hizo shobo za watizini ndio zinakufanya uje huku kwetu usiubaki na Waganda wenzio. Anasema nini kuhaha mtu mzima hadi kuleta papa. Hatari sana hapa, naona matusi yamekuwa mengi sana. Anasema hadi kuleta okay, hivyo dash dash kuja kuzaa na Mtanzania. Waganda hawajaona hujawaona tena mtu mzima wakaenda kulia hadi BBC kisa hiyo hiyo sawa ndugu yangu, mbona matusi yamekuwa mengi? Ni huyu hapa anaitwa Lebi Msimbe, anasema mbona akishobokewa na kusifiwa huwa halalamiki, akizingua akiambiwa ukweli ndo anakuja na vikripu vyake.
Sawa, watu wametukana matusi sana. Panajaribu tu kupambania hizi meseji kusoma kwa makini, kwa sababu unaweza ukatiririka nazo hapo kukuta umepita na maneno mazito. Huyu Mslav anasema alafu mbona hamna hata mtu mwenye time na huyu bibi tena, au ndo anataka kurudi mjini? Ai, sawa. Huyu hapa za mwisho ngapi hizi hapa, anaitwa Piles anasema ataje watu majina, asitujumuishe watizi wote, wengine hata hatumjui. Sawa, huyu Sala Faisali anasema ila kweli bana, tujitahidi kubalansi shobo. Kwa nini tusimwache awe huru na maisha yake ambayo hayatuhusu? Kila kitu tunaanza kumsakama, hayo ni maisha yake jamani. Da. Huyu hapa anaitwa Bakari anasema hivi na sisi mbona tunakuwaga bize sana na mambo ya fulani anatoka na fulani hivi, hili jambo hatulizoei tu, hakunaga stori zingine, yaani kutwa fulani anatoka na fulani. Sawa mwanangu Bakari. Aneti pia okay, sawa, wewe umetukana matusi mengi maadamu itakuwa ngumu mimi kupita nayo hiyo hapo. Wewe pia unaweza kuandika ya kwako kupitia press ya maoni hapo down as I told you before juu ya hiki hapa ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukizungumza kwa uchungu na kuonyesha kutopenda kabisa hizi tabia za WaTZA wenyewe wa Tanzania. Kama mnamsakama fulani hivi, kwa nini msiendelee na Mission Town zenu mkaachana na hizi mambo? I think hapa alikuwa anaituma pia moja kwa moja kwa Juma Lokole, kwa sababu Juma pia aliposti na akaandika maneno yake pale kwamba Isidingo imerudi tena na tunaendelea kushuhudia drama. Au vipi bwana? Nimeiona pia kwa Sue Brown pale. Hawa ni moja kati ya watu ambao huenda Zari the Boss Lady hakupendezewa na kile kitu ambacho amekifanya. By the way, pia niseme nategemea kuona majibu ya pande zote mbili kutoka kwako fans juu ya hiki ambacho amekizungumza the Boss Lady. And mi pia nitafurahi kuona kama unajibu tofauti na hiki ambacho nimekiona mimi. Naitwa Samba, naitwa Hot Chamber. See you next time.